Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Juwakali, Mheshimiwa Maimuna Pathan ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi ya kuweza kuchangia kwenye bajeti hii ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuwa wazima. Lakini kipekee sana naomba niendelee kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maono yake makubwa na namna ambavyo alivyojipambanua katika Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposema vijana wa Tanzania tunamuelewa Daktari Samia Suluhu Hassan tunamaanisha. Na tunaposema zaidi tunamuelewa katika Wizara ya Elimu tunamuelewa sana. Na tunaposema Daktari Samia Suluhu Hassan amejipambanua kwenye elimu tunamaanisha kwamba ameyatafsiri maono yake kwa vitendo, huku akiamini kwamba ili kuwawezesha vijana wa Tanzania lazima tuwe tuna human capital na physical capital. Sote ni mashahidi, wabunge wa majimbo hapa wamejinasibu sana, wamesema katika maeneo mbalimbali ya majimbo shule nyingi zimejengwa, lakini sio shule tu. Hivi karibuni tumeiona Wizara ya Elimu imeendelea kufanya maboresho mapya ya mtaala wa elimu. Hiyo inaonyesha jinsi gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anataka Wizara ya Elimu iendelee kuonesha umahiri na ubora wa human capital. Tunaposema human capital, majengo yanajengwa, miradi ya elimu inatekelezwa, lakini hatuwezi kuiboresha elimu kama hatuna uwezo wa kuendeleza skills and knowledge kwa wanafunzi wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Lakini pia tunawashukuru wenzetu wa Wizara ya Elimu. Tunawashukuru kwa sababu kwanza wameendelea kuwa wasikivu, lakini tunawapongeza sana. Wameendelea kutoa ushirikiano mzuri kwetu sisi wabunge, kwa hiyo tunawashukuru sana, huku wakiamini kwamba sisi kwa pamoja lengo letu ni kuwasaidia vijana wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya shukurani hizo pia nataka niseme kwa dhati ya moyo wangu, vijana wa Tanzania wamenituma niseme kwamba wanampongeza na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Tanzania kupitia bodi ya mikopo kwa kutuongezea kiasi kikubwa cha kujikimu kwa bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Tunamshukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais amejipambanua ya kuona kwamba elimu yetu sasa ni sayansi na teknolojia. Hivi karibuni tumeona wenzetu wa Wizara ya Elimu wameenda kutoa vishikwambi nchi nzima, na vishikwambi hivyo vimetolewa Tanzania bara na Tanzania visiwani. Tunamshukuru sana, tunampongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hoja zangu leo zitajikita katika maeneo matatu. Jambo la kwanza ambalo nataka kulizungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, sasa hivi tupo katika formulation ya mitaala. Na katika mitaala hii yapo mambo mengi yamezungumzwa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitamani sana, najua kwamba katika mitaala hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaenda kuonekana kwamba ni maboresho na vitakuwa vipya. Naomba nizungumzie walimu. Walimu pia wanatakiwa na wao wapate skills mpya, wapate knowledge mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu wa Wizara ya Elimu hapa walituambia, na katika majibu ya msingi walikuwa wanajibu wakisema kwamba wamepata kibali cha kuajiri walimu wapya, Nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Waziri tuwazingatie na hata wale walimu walio katika site tuwatengee fedha na bajeti ya kutosha ili na wao wakapate mafunzo ya ziada ili waweze kuendana na mahitaji ya walimu ambao tunawataka katika maboresho ya mitaala hii yetu ya elimu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hiyo haitoshi, pia kuna jambo, na jambo hili sikuliona sana kwenye Wizara ya Elimu tu, hata katika wizara nyingine na sekta nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaposema promotion tunamaanisha kwamba ni kuwa motivate wale ambao wanatoka stage moja kuenda stage nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa kuna changamoto moja. Wenzetu hawa au walimu wanapokuwa wanaomba vibali kutoka kwenye Wizara ya Elimu na wizara nyingine tofauti, pengine mwalimu amemaliza shahada ya kwanza, ameomba kibali, anakwenda kufanya shahada yake ya pili, lakini anaporudi kwenye kituo chake cha kazi kumekuwa kuna changamoto, na changamoto ambayo inajitokeza, hakuna aina yoyote ya promotion ambayo anaipata. Jambo hili imekuwa ni changamoto na linaweza kuwafanya wanafunzi wetu wengine wasizidi kwenda kujiongeza, kwa sababu wanajua anaporudi kwenye kituo chake cha kazi hakuna chochote ambacho kinachoenda kumuongezea yeye, na hakuna tofauti baina ya yeye na yule aliyemwacha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana Waziri wa Elimu na wizara yetu wa elimu tulichukue hili, tulibebe na liwe kama ni promotion kwa wanafunzi wetu au wafanyakazi wetu ambao wanatoka katika maeneo ya kazi wanapoenda kusoma na wakirudi, ili waweze kuwa kama na wana motivation fulani, kwa sababu wanajua mimi nimemaliza degree, nikienda kusoma masters nikirudi kuna kitu kidogo kinaweza kikawa kimeongezeka, na hiyo inaweza ikawasaidia wengine ili kuweza kupata promotion. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeisikiliza vizuri hapa, nimesikiliza vizuri sana hapa risala au bajeti ambayo ilikuwa inasomwa. Nilitarajia sana, kwa sababu mmoja wa mbunge ambaye alikuwa anauliza maswali mengi kuhusiana na vyuo vya kati nilikuwa ni mimi. Nilitarajia sana leo au jana ikisomwa bajeti hapa tuone angalau kuna kiasi cha fedha ambacho kimetengwa kwa ajili ya vijana wa vyuo vya kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza vyuo vya kati, hivi ndio vyuo ambavyo vinarejesha kwa haraka mikopo. Hasimaanishi kwamba vyuo vya juu wakipewa mikopo hawarejeshi kwa haraka, hapana. Lakini kwenye vyuo vya kati return yake inakuwa ni ya haraka, kwa sababu mwanafunzi anachoenda kukisoma ndio kile ambacho anachoenda kukifanyia kazi katika eneo husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye vyuo vya kati huku ndo tunawapata vijana ambao wanajifundisha driving, ndio tunawapata vijana ambao wanajifundisha masuala mbalimbali, umeme na vitu vingine. Akitoka pale mwanafunzi yule tunamtarajia aidha kwa kujiajiri mwenyewe au hata kwa kwenda kuajiriwa. Lakini hata kama hakuweza kuajiriwa, atakuwa na uwezo wa kujiajiri mwenyewe. Akiwa na uwezo wa kujiajiri mwenyewe, maana yake returns ya ule mkopo itakuwa ni ya haraka zaidi kuliko na wale wengine ambao wanasoma kwa ajili ya kuja kurudisha ile return baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana, naomba sana sana kama wizara hili tulichukue na tulichukua kwa uzito wake, na wabunge bahati nzuri wamelipigia kelele sana humu ndani wakiomba kwamba hili jambo tulibebe na tuweze kuwasaidia wenzetu ili waweze kupata mikopo katika hivi vyuo vya kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nataka nimalizie katika maslahi ya walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, maslahi ya walimu bado hayaridhishi, na tunaomba sana Mheshimiwa Waziri hili mlichukue na muwe mna wivu na watendaji wenu wa Wizara ya Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu imekuwa kama, na nilitamani hivi leo hapa ikitangaziwa kazi ya TRA na kazi ya ualimu, vijana wengi watafukuzia katika kazi ya TRA. Kwa nini wafukuzie kazi ya TRA wasifukuzie katika Wizara ya Elimu? Maana yake inaonyesha bado maslahi ya walimu yapo duni na yapo chini. Na sisi walimu tunasema kazi hii ya ualimu ni kazi, malipo yake yapo kwa Mungu, lakini basi tunaomba walau kidogo Wale walimu na wao wapate moyo wa kuendelea kusomesha vizuri. Muda mwingine hapa unaweza akasema mwalimu anasomesha shule mbili, leo yupo private, kesho yupo katika shule ya serikali, kwa sababu bado maslahi yao ni madogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo niseme naunga mkono hoja na nawashukuru sana, asante sana.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Latifa Juwakali. Nimtaja Mheshimiwa Maimuna Pathan, Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani ajiandae.